Nini? Dada zako wote wamezalia nyumbani, wewe unafikiri utaishinda hiyo roho ya kuzalia nyumbani? Wewe waambie kuzaliwa na dada yeyote. Walitoka wenyewe, baadaye nikafuata mwenyewe. Yaani siku nazaliwa nilitoka mwenyewe. Mimi ni maalum. Nilitoka. Barikiwe sana. Naomba msiniletee tena hela nisikate fro. Naomba mnivumilie, baadaye labda nitaweka kapu langu mtanipa hela, haina shida. Ila kwa sasa niacheni kwanza nihubiri. Kwa hiyo wakati unatoka ulitoka mwenyewe. Moja kati ya vitu vimewara hasa watu wa makanisani ni fundisho la rahana za familia, rahana za ukoo. Sio kwamba hazipo, ila nataka ujue kabisa ulichokibeba ni kikubwa kuliko rahana. Ulichokibeba ni kikubwa kuliko rahana. Niamini mimi. Ukitaka kuamini ulichokibeba ni kubwa kuliko laana, niambie nani amevunja laana za Dewji? Nani amevunja laana za Dangote? Walipopata walichokibeba, laana za kutofanikiwa zilipisha barabara. Ili mradi mtu anafanya kitu sahihi, kuna support ya Mungu bila maombi mengi. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 19. Wafalme wa Pili 7:3, kuna watu wanaitwa wakoma wanne. Walipojitia nguvu, hawana vidole vya mikono wala miguu. Walipojitia nguvu wakapata na uelekeo sahihi wa kwenda. Wameamua kwamba kuliko tufie hapa na njaa, kuliko twende mjini ambako wameanza kula watoto wao, watatula sisi. Eneo pekee lilobaki ambalo nalo lina maadui lakini warau wana chakula ni adui zetu, twende huko. Walipopatia eneo sahihi la kwenda, maandiko yanasema Mungu akawasindikiza, vikasikika vishindo vya magari, kwa sababu Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Kila anapokwenda jeshi linamfuata. Mapepo mengi yanayokuzuia wewe ni kwa sababu hujaanza chochote. Siku ukianza kitu, pepo watasumbuliwa na Mungu. We kazi yako itakuwa ni kufanya maisha. Zaburi 60:12 inasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kazi yako wewe, tenda mambo makuu, kuhusu watesi mwachie Bwana. Zaburi 60:12 inasema hivyo, kwa msaada wa Bwana tutatenda. Sisi mambo ya watesi sio yetu. Sisi ni mambo makuu. Umeshajua jambo la kufanya, fanya kwa viwango vya ukuu. Alafu muache Bwana adili na watesi kwenye njia. Hakuna mahali maandiko yanasema wakoma akafunga tatu kavu. Baada ya mfungo akainuka katika upako wa Roho. Waliinuka hivyo hivyo, hatujui hata kama aliomba. Ni watu waliojikinai, wamechagua aina ya kifo. Cha ukienda mjini unaliwa kwa sababu watu wanakula watoto wao, usisahau. Mtu anakula mtoto wake, wewe umejileta. Mtu kara mwanae. Kwa hiyo wakawaza kifo cha kuliwa na watu. Amna, very cheap. Lakini cha kuuawa na njaa unajiona, kilo zinaisha, mfupa. Nayo ina ni ya maumivu makali. Ila kuna Washami wana kifo, ila kifo ambacho tukikwepa kifo tunapata mali, tunapata chakula. Wakachagua huko ambako kuna nusu kwa nusu, nusu hatari, nusu matokeo. Nikupe siri, kitu chochote ambacho ni cha Mungu, kama wazo Mungu amekupa, lina nusu ya hatari na nusu ya mafanikio. Ukiona amani amani 100 kwa 100, Mungu hayumo. Ukitaka kujua kwamba Mungu hayumo kwenye hili, uone mserereko hivi, Mungu hayumo. Ila ukiona kuna hatari, tunaweza tukafia huko. Ila pia tusipokufa tunapata. Nenda. Unanielewa wewe? Kwa sababu wakoma walikuwa waendi kwa ndugu zao, walikuwa wanakwenda kwa adui. Kwa hiyo maana yake umefuata kifo. Lakini habari njema, wamepiga na hesabu ya kwamba wale watu wametuzunguka sisi mpaka tunafia ndani kwa hofu, wao wana chakula. Kwa hiyo sio tu kwamba kuna kifo tu huko, kuna chakula pia. Mungu akikupa wazo lolote au chochote, kinakuwa nusu. Mungu anakupa wazo la kwenda kushuhudia, kuna mawili, unaweza ukatukanwa au ukavuna roho. Sio kama umenielewa. Yaani lazima iwe nusu kwa nusu. Ukiona kwamba yani naona mavuno hapa, hautavuna na Bwana hayupo. Yaani lazima iwe nusu hatari. Yesu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 2, akiangalia utukufu ulioko mbele yake, alistahimili aibu hata msalaba. Hadi msalaba. Kwa hiyo kuna msalaba ambao ni kifo, Lakini anaona kabisa kama kifo hakitanizuia, kuna nini mbele? Utukufu. Kila kitu ambacho Mungu ameshakupa kina hiyo tabia. Unataka kujua Mungu ambacho ameshakupa? Lazima kuwe na mwisho mzuri endapo hautafia katikati. Lakini bii yake lazima hatari iwepo. Mungu anakuita anakuambia nimekupa Tanzania mfano, yani mfano. Mfano, mtu mmoja aseme mfano. Mungu anakuambia nimekupa Tanzania aliyokupa tayari ina wenyewe. Mwanzo wa mwaka tu tayari wameshapita. Wana kila kitu. Jeshi lao, polisi wao, nini wao. Wewe una bwana na ndoto. Sasa unajiuliza niachane nayo nibaki kuwa raia au ni wakabili? Na nikwambia ukiwakabili wanajiuliza huyu ni nani? Who is this man? Ndio utaratibu. Siku moja niangalia video moja, mbwa wa kufuga ambaye hajui pori. Watu walikwenda naye kwenye utalii. Mbwa wa nyumbani. Sasa wamekwenda kule kwenye utalii kwenye yale magari, kakaruka kwenye gari ka mbwa, kakakimbilia simba. Simba wako kama wanne, kako kamoja tu. Sasa kaka anawabwekea. Simba sasa anajiuliza hii katuni inafanyaje? Yaani simba anashangaa aka kajitu. Ila sasa simba cha ajabu hawamng'ati wala kumua, wanamkimbia. Kila akisogea wanakimbia, kila akisogea. Nikagundua ndivyo maisha yalivyokaa. Usipoenda wakimbii, na ukienda wanakimbia. Ninaona kila kilichokuwa kizuizi baada ya ibada hii kinakimbia kwa jina la Yesu. Kila ulichokuwa unakiogopa nenda kakikimbize kwa jina la Yesu. Shida yetu kubwa si Mungu, shida yetu kubwa ni tumejificha, tumekaa, tumeyaona majitu. Waulize Yoshua na Kalebu kama waliliwa na majitu. Walipoyaendea majitu, majitu yalikuwa chakula chao. Kama unanielewa sema amen. Sijajua tumefikaje huku, lakini ninaamini kuna watu wengi wamelalia vitu vya Mungu ndani. Nenda kafanye kwa jina la Yesu. Nenda kafanye rafiki. Vitu ulivyobeba ndani ni vikubwa kuliko ambavyo una, yani maisha unayoishi ni madogo kulinganisha na uhalisia wako. You are too big, too loaded inside. Siku moja nilimsikia Mwingira, Apostle Mwingira wa Efata, anasema hivi, mtu ni mkubwa kuliko dunia na mbingu na nchi kwa pamoja. Sikiliza, sikiliza nikupe siri. Akasema hivi, mtu yani mwanadamu, ukubwa wake ndani, capacity sio size, sio umbo, ni zaidi ya mbingu na dunia kwa pamoja. Yani ukichukua mbingu nzima na dunia nzima, ulivyo ndani, capacity ya kwako ni kubwa kuliko vyote viwili vikiunganishwa. Akasema kivipi? Akasema Mungu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia nzima ni mahali pa kuweka miguu miwili, Isaya 66. Lakini cha ajabu, kupitia msalaba anatosha ndani yako. Kupitia wokovu anakaa ndani yako na anatosha. Sasa kama unaweza ukambeba Mungu ambaye mbingu na nchi hazimtoshi, nini ambacho huwezi kufanya? Mimi nakwambia ni kwa sababu sisi hatufikiri kama neno, tunafikiri kama mazingira. Tutoke hapo. Misingi ya ndoa ya Kristo.